Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili. Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Badilisha upige tuwajenge imani, ni siku 1000 kuwajengea misingi.
Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili. Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Ulinzi na usalama mtoto muwekeni, kwa usiku na mchana, busara iongozeni. Tahadhari njema na majanga duniani, ni siku 1000 kuwajengea misingi.
Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili. Shime shime kampeni, usikose tafadhali. Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili.
Sikilizani, naomba kama tukacheza rede kule kelele sitaki, ondokani kachezeni kule.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Humu ndani twazungumza, hatupati kuzungumza kwa kelele. Sitaki hapo kucheza rede, sitaki, kachezeni kule. Tushelewana? Tushelewana? Kucheza rede kidogo kidogo hamuwezi. Sitaki kelele, siziwezi wala sasa siwezi. Kule kachezeni.
Hiyo ndiyo hali halisi kwa baadhi ya wazazi, wamekuwa na tabia ya kutothamini michezo kwa watoto na kuliona suala hilo kuwa halina faida yoyote.
Michezo inachangia kwa kiasi kikubwa sana maendeleo ya mwanadamu kwani ni muhimu kwa afya bora. Michezo huchangia kuboresha na kuimarisha afya ya mwili na akili kwa watu wa rika zote, lakini pia hukuza misingi ya maadili, huleta ushirikiano, ubunifu, kutunza kumbukumbu, kuongeza nguvu mwilini, kuondoa magonjwa na maradhi nyemelezi yanayodumu, kujengeka kwa mapenzi na mahusiano mema, kukuza na kuimarisha misuli. Karibu katika makala maalum ambayo inazungumzia umuhimu wa michezo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 8, tukikutanisha nao wazazi, walezi, wataalamu wa michezo pamoja na wadau mbalimbali. Lengo ni kuonesha umuhimu wa michezo kwa maendeleo bora ya makuzi ya mtoto ambaye ni taifa la baadaye.
Kipindi hiki kimeandaliwa na Amina Ahmed Mohamed sambamba na mwenzangu Fatma Suleiman Abdrahman.
Ni siku ya uzinduzi, usikose tafadhali.
Je, ni kwa kiasi gani wazazi na walezi hapa kisiwani Pemba wanatambua umuhimu wa michezo kwa maendeleo ya makuzi ya mtoto?
Kampeni ya malezi ya mtoto wa awali, maendeleo na makuzi, jitokeze
Hawa hapa ni baadhi ya wazazi na walezi tumezungumza nao, nao wanatoa ushuhuda wa mabadiliko ya watoto wao katika ukuaji.
Kwanza ukimwachia mtoto akicheza anapata kujua na anapata kuchangamka.
tujadili. Shime shime kampeni, usikose tafadhali. Sogea iwe sogea, mwambie mwenzako, kiongozi kama
Michezo ni jumla ya kusoma. Mtoto ukimsomesha sana ndani au ukimfungia sana ndani hawezi kusoma. Mimi nilikuwa nakaa kule Unguja, nilikuwa na mwanangu wa Maraika akapasi darasa la 7, nilikuwa na jirani yangu, wanawe asubuhi wako skuli, mchana washinda skuli, yani wametoka mashikio hivi yamepaa kwa kwenda skuli.
uliko, ni machozi sogea, uliko, shime shime kampeni, usikose tafadhali. Tarehe 13 hii ya mwezi wa 8, isonge mahali shime tuhamasishane,
Mie mwanangu akisharudi skuli atafuta baskeli akaenda akacheza, akatafuta mpira akaenda akacheza, asubuhi akaenda skuli. Hatimaye yule ambaye alikuwa akipelekwa na kurudishwa hakupasi, mie wangu kapasi,
bora
kwa sababu alikuwa hana muda wa kucheza na wenzake, akasikiliza kile anachosema.
sote tusikose njiani.
Kusoma sana sikupasi,
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
hata muda wowote umpe mtoto acheze, umpe mtoto alale, mashikio yamepaa hivi mwembamba kama hawali umu mwao, kwa sababu muda wote yani akiingia tu wakishushwa na gari tayari wanatoka tena na kanzu, wakirudi na kanzu washatoka tena na mkoba.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Kwa hiyo hakupasi, alichoka mtoto na hakupasi.
Watoto wenzake, kwa sababu anafunguka kiakili, yafahamu ile, huyu anapiga hivi, huyu anakwenda hivi, anafunguka. Kwa sababu mtoto ukimfungia ndani, usiku utakayomtoa nje tu basi atakwenda mbio kama mwendawazimu, kwa ile kumfungia ndani.
Kwa hivyo ni vizuri mtoto umwache time, umtoe acheze na watoto wenzake ili akue kiakili. Toe nje waweze kucheza, asiwafungie ndani, kwa sababu nafanya mtoto anakuwa kama zuzu fulani hivi.
Alikuwa yuko vizuri tu.
Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili.
Kwa hiyo baba yake wakamfungia, wakamtoa skuli, wakamfungia ndani. Kawa mwendawazimu. Kwa sababu gani?
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Hapati kucheza na watoto, hapati kumpiga mbio mbio, hapati kushirikiana na wenziwe, ile akili ikatanuka.
Sogea ewe sogea, muambie na mwenzako, kiongozi mawaidha kokote kule uliko.
Kwa hiyo kawa mwendawazimu. Mwisho jamii waambia vipi, mmefanya msukule mtoto. Lishe watoto huo ni kuwadhalilisha kijinsia.
Ni Mapinduzi Square, tukutane huko huko.
Wawaachie watoto, wawape uhuru, wakae nao pamoja, ili watoto watafute maisha yao ya baadaye.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Ya kufanya ya kusoma, lakini pia na muda mwingine wa kucheza. Kwa hiyo tuwape fursa watoto wetu kupata nafasi za kucheza, kwa sababu anapoanza kucheza kwanza inamsaidia kuleta afya vizuri mwili wake, lakini pia inaweza kumsaidia kuchanganua akili na vitu vingine, na inamsaidia pia kushirikishana na vijana na watoto wenzao katika mtaa, ili mwisho wa siku pia kuzoeana na kujua mambo yanaenda kwa pamoja, kwa sababu mtoto ukimtenga sana, mwisho wa siku unakuta hata akili yake inakuwa inadumaa.
Tarehe 13 hii ya mwezi wa 8, kisonge mahali ya petu, shime tuhamasishane. Mwema ushiriki wetu, sote kusikosekane.
Kwa hiyo lazima tuwashirikishe katika jamii, ili mwisho wa siku na wale watoto waweze kujifunza mambo mawili matatu, kwamba
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
kwanza mimi wanangu siwabagui. Nilisema na mtoto 8 wanawake na mtoto mmoja wa kiume.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Kwa hivyo wote kwangu mimi ni sawa. Sipendi zaidi wanawake, sipendi kwanza wanaume. Kwa hivyo naadili wote kwa pamoja. Lakini pia bahati njema watoto wangu hasa hao wakubwa ambao nakala kwa vyuoni, yaani mapenzi yao kwa baba ni tofauti na mapenzi yao kwa mama. Kwa sababu kwanza mama mara nyingi alikuwa ni mkali tofauti na mimi. Mimi kwa mkali kuna jambo kubwa amelifanya ndio nakuwa mkali. Na nikiwatizama tunajua kama kidogo baba kahamaki hapo. Kwa hiyo hata simuadhibu mtu, lakini mwenyewe anajua kwa hapa nimefanya kosa najirekebisha. Tofauti na mama mtu. Lakini pia kuna kipindi kama mama mtu yeye aliondoka nikabakisha peke yangu kuwalea zaidi ya miaka kama 5 mpaka 6. Yale mapenzi yalikuwa nao kuwalea katika kipindi hicho ndio imefanya saizi kwenda kwa mtu mwingine wote kakaa hawezi. Hawezi kwa mama yao, hawezi kwa yani mtu yote yule. Hakika siku moja siku mbili tatu nasikia baba nataka kurudi nyumbani. Kwa sababu vipi? Mimi ndio nililea na ndo akakuwa kupitia kwangu mimi mwenyewe. Na skuli nashukia watoto mpaka ndizo chuoni, na nashukia nafasi ya mchana kuna kuwapikia ili mwisho wa siku akirudi chuoni na skuli wapate chakula kwa kula. Kwa hivyo hili imejengea sana watoto wanangu kwamba mapenzi yao yote asilimia 99 ni kwa baba yao. Ile moja iliyobakia ndio kwa kupata muda siku moja kuja kumtazama mama yao na kwenda, lakini sio kwa ile interest kusema nataka kwa mama. Kwa mama akitimiza siku mbili tatu wanagoma, wanarudi kwangu. Kwa hivyo nakuta ni kweli ukiwa na watoto karibu, kwa vile mama mjamzito toka kuchukua mimba unaye karibu, kuna shughuli zao mnakwenda na kurudi, basi nampa impact kidogo mtoto wa watoto kuwaona kwamba huyu ni baba na wanajali zaidi, hasa katika masuala ya watoto. Na bahati nzuri unajua mara nyingi watoto wa kike wanapenda baba zaidi, lakini ile kwa jitihada ambayo nimelea mimi, basi wameongeza maradufu zaidi kwamba watoto hao mimi ndo baba yao na asilimia 90 kama ni mama yao, kwa sababu shughuli zote wanapenda kuja kwangu mie, mawazo, fikra, kuna tatizo lolote basi mimi naniona kwanza.
Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili.
Nikiona hili limezidi, basi naambia babu muone mama yenu ili hili litasaidia zaidi.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Lakini mambo mingi wanakuja kwangu mimi na mimi ndo nasolve kupitia mimi mwenyewe baba yao.
Jina langu naitwa Huda Nassor Hari, na miaka 23, nimeolewa na nimebahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Ruhusu aweze kucheza michezo mbalimbali kwa sababu ili mtoto akue kiakili ni lazima apate na michezo. Namsaidia katika michezo yake, mfano naenda kucheza mpira, akirudi lazima nimuulize. Maanake unajua katika kila mchezo una faida na hasara yake. Anaweza mtoto akaenda huko akaumia, kwa hiyo mimi akirudi lazima nimuulize umeumia wapi kabla lile tatizo halijawa kubwa. Kama nikiwa nyumbani ndio yeye yuko peke yake mfano. Kama kuna mipira nakaa nacheza naye. Kama anaangalia mwenyewe TV michezo yake nampa support ya kukaa naye kuangalia kwa pamoja.
Tuandae mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki kwa ajili ya watoto kuweza kucheza. Pia adhabu zichukuliwe kutokana na wale watu ambao wanafanya vitendo vile, ili iwe kama ni funzo kwa wengine wasiweze kufanya, ili kupunguza hivi vitendo vya udhalilishaji na watoto waweze kushiriki katika masuala ya michezo kwa amani.
Abdalla Omar Kidimu ni mtaalamu na mkufunzi wa michezo kwa maendeleo S4D kutoka asasi isiyo ya kiserikali inayosaidia watoto walio katika mazingira hatari SOS. Anaeleza umuhimu, mbinu na aina ya michezo iliyo bora kwa watoto.
Iko wazi kwamba mtoto ambaye hashiriki michezo na ambaye mtoto anashiriki michezo, makuzi lazima yatofautike. Makuzi lazima yatofautike. Ndio pale katika kauli za vijiweni ama mitaani nasema wewe ni mtoto wa kigari nini, maana yake haonekani kuchangamka.
Haonekani kushirikiana na watoto wenzake, kwa sababu michezo ndiyo inaleta watu pamoja.
Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili, shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Mpira mmoja unaleta watu billions kwa pamoja. Mtoto ambaye hashiriki michezo kawaida anakosa vipengele muhimu vya makuzi kiakili, kwa sababu ndani ya michezo tunasema kuna techniques na tactics ambazo wanazitumia
Sogea ewe sogea, muambie na mwenzako, kiongozi na raia, kokote kule uliko.
kuhakikisha wanascore. Ile kuscore ama kufunga goli katika michezo ile ni akili, ni baada ya kupima, kuona una uwezo wa kufunga goli na kwa namna gani unaweza kumtoka mchezaji mmoja ili kwenda kufunga goli, ile ni akili.
Ni Mapinduzi Square, tukutane huko huko. Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Lakini tunapozungumza hiyo michezo ya puzzle game, michezo hiyo ya puzzle game na mengineyo, ni michezo ambayo inatumia akili.
Tarehe 13 hii ya mwezi wa 8, kisonge mahali ya petu, shime tuhamasishane.
Hauwezi tu kucheza bila kutumia akili. Kwa hiyo automatic yule ambaye hajishughulishi na michezo amekosa kipengele muhimu cha kukuza akili yake na mwili wake. Unaweza kumwona mtoto
Mwema ushiriki wetu sote usikosekane.
mwili ni mkubwa lakini akili imedumaa. Unaweza kumkuta mtoto akili kubwa lakini mwili pia umedumaa.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Lakini mtoto ambaye ana makuzi mazuri ni yule ambaye mwili wake na akili yake vinaendana, na hii michezo inahusisha kwa kiasi kikubwa.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Nadharia ya michezo kwa maendeleo, watoto wote wanaweza kushiriki michezo. Inategemea umelenga kitu gani kufikisha katika jamii ama kufikisha kwa watoto. Watoto wa miaka 6 hadi 9 michezo yake inakuwa sio complex, just wanafanya for fun, furaha, ingawa ndani yake wanakuza uelewa. Michezo hii unaweza kushiriki na watu wazima kama kuwaongoza ili wafanye vizuri zaidi. Wazazi wanatakiwa kuachia watoto watoke nje. Anasema waache wakajifunze dunia ilivyo. Watoto kutoka nje wanajifunza vitu vingi sana, na watoto kuwafungia tu ndani kucheza wao wenyewe hataweza kujifunza vitu vingine ambavyo hawavijui. Mwache mtoto akacheze, mfundishe tu jinsi ya kucheza, mfundishe jinsi ya kucheza, cheza na nani, cheza michezo gani. Lakini kwa wale ambao wanawafungia watoto na kuwekea vitu vya kuchezea ndani ya geti wasitoke kwenda kwingine, akili zao zitabakia kuwa zile ambazo ni za kwao, hawatajifunza akili nyingine huko nje.
Ni siku ya uzinduzi, usikose tafadhali. Kampeni ya malezi ya mtoto wa awali, maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili.
Tunaelewa jamii imekuwa ina mambo mengi mabaya ya uzalishaji, lakini mtoto bila ya kutoka nje ya geti akaweza kunasema ku unlock zile potential ambazo yuko nazo, kuzifungua.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Wakati mwingine unaweza wewe usifahamu mtoto wako ana kipaji gani, lakini atakapotoka nje watu watamuona mtoto wako ana kipaji gani, na hapo itakuwa ndo mwanzo wa safari yake ya kuweza kutumia kipaji ambacho yupo nacho. Kila mtoto ana kipaji ambacho anacho, lakini mara nyingi wazazi huwa ndo tunaviua vile vipaji vya watoto baada ya kuwa tunawabana sana, tunawabana sana, kwa sababu hawa wazazi kitaalamu pia nao wamegawika. Wapo wazazi ambao tunawaita authoritarian, ni wakali sana, wana sheria kali, lakini hawatoi uhuru kwa watoto. Wapo wazazi ambao tunawaita permissive parent, wanaruhusu kila kitu na wala hafuatilii. Hao ni wazazi pia wana changamoto. Lakini kuna wazazi kitaalamu wanaitwa authoritative parents, ni wazazi ambao wana mikakati juu ya watoto, lakini wanawapa fursa kujieleza, wanawapa fursa kucheza, wanawapa nafasi watoto kuweza kuexplore, kuweza kuona, kuweza kuchambua vitu, kuweza kuwa wadadisi. Hapo sasa tunapata watoto ambao wako makini kiakili.
Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili.
Zieleweke, kuna michezo na maendeleo, lakini pia kuna michezo kwa maendeleo.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Kwa hiyo hii ifahamike kwamba michezo kwa maendeleo, kama utaitumia vizuri katika sekta tofauti za afya, elimu kwa ujumla, makuzi ya mtoto, early childhood development, tunaweza kuitumia kuhakikisha tunawakuza watoto. Moja kati ya Kanuni ambayo tunaitumia tunasema michezo kwa maendeleo ni multidimensional, inagusa pande nyingi sana. Maana kwamba inakuza watoto kiakili, lakini pia inakuza watoto kimwili, lakini pia inawawezesha kuwa na skills ama kuwa na ujuzi wa kufanya michanganyiko katika jamii. Hivyo michezo hutumika katika namna kama hiyo. Kwa upande wa watoto, michezo kwa maendeleo inatumika kuwa vipaji vya watoto kupitia michezo, kuwapeleka sehemu za michezo, kuwanunulia vifaa vya michezo ili waweze kukuza akili na maarifa.
Kampeni ya malezi ya mtoto wa awali, maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili, shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Wazazi wanatakiwa kuachia watoto watoke nje. Anasema waache wakajifunze dunia ilivyo. Watoto kutoka nje wanajifunza vitu vingi sana, na watoto kuwafungia tu ndani kucheza wao wenyewe hataweza kujifunza vitu vingine ambavyo hawavijui. Mwache mtoto akacheze, mfundishe tu jinsi ya kucheza, mfundishe jinsi ya kucheza, cheza na nani, cheza michezo gani. Lakini kwa wale ambao wanawafungia watoto na kuwekea vitu vya kuchezea ndani ya geti wasitoke kwenda kwingine, akili zao zitabakia kuwa zile ambazo ni za kwao, hawatajifunza akili nyingine huko nje. Tunaelewa jamii imekuwa ina mambo mengi mabaya ya uzalishaji, lakini mtoto bila ya kutoka nje ya geti akaweza tunasema ku unlock zile potential ambazo yuko nazo, kuzifungua. Wakati mwingine unaweza wewe usifahamu mtoto wako ana kipaji gani, lakini atakapotoka nje watu watamuona mtoto wako ana kipaji gani, na hapo itakuwa ndo mwanzo wa safari yake ya kuweza kutumia kipaji ambacho yuko nacho. Kila mtoto ana kipaji ambacho anacho, lakini mara nyingi wazazi huwa ndo tunaviua vile vipaji vya watoto baada ya kuwa tunawabana sana, tunawabana sana, kwa sababu hawa wazazi kitaalamu pia nao wamegawika. Wapo wazazi ambao tunawaita authoritarian, ni wakali sana, wana sheria kali, lakini hawatoi uhuru kwa watoto. Wapo wazazi ambao tunawaita permissive parent, wanaruhusu kila kitu na wala hafuatilii. Hao ni wazazi pia wana changamoto. Lakini kuna wazazi kitaalamu wanaitwa authoritative parents, ni wazazi ambao wana mikakati juu ya watoto, lakini wanawapa fursa kujieleza, wanawapa fursa kucheza, wanawapa nafasi watoto kuweza kuexplore, kuweza kuona, kuweza kuchambua vitu, kuweza kuwa wadadisi. Hapo sasa tunapata watoto ambao wako makini kiakili. Mtu mzima atashiriki na mtoto just kushiriki kutaka kumuongoza, lakini wanaposhiriki katika
Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili, shime shime kampeni, usikose tafadhali.
age ama rika inayofanana, basi inawapa wao nafasi ya ku. Nadharia ya michezo kwa maendeleo,
Sogea ewe sogea, muambie na mwenzako, kiongozi na raia, kokote kule uliko.
Umoja wa Mataifa pia wamekuwa wakiitumia katika maendeleo endelevu 17, Sustainable Development Goals.
Ni Mapinduzi Square, tukutane huko huko.
Sustainable Development Goals, kuna vipengele ama kuna malengo ya kuweka usawa wa kijinsia,
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
umuhimu wa elimu,
Tarehe 13 hii ya mwezi wa 8, kisonge mahali ya petu, shime tuhamasishane.
kuondoa inequality, masuala ya kutokuwa na usawa kuyaondoa, na vipengele vinginevyo. Kwa hiyo michezo kwa maendeleo inakwenda sambamba kuhakikisha maendeleo endelevu ya kiulimwengu yanaweza kufikiwa sambamba.
Mwema ushiriki wetu, sote tusikosekane. Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Kwa sababu michezo ambayo tunakwenda kucheza inahusisha rika la watu wote, inakwenda kuhusisha wanawake na wanaume, wavulana na wasichana.
Shime shime kampeni, usikose.
Kwa hiyo hii nadharia pana ambayo Umoja wa Mataifa wanaitumia kuhakikisha tunafikia malengo. Ndio maana michezo sasa inaonekana ni mibaya katika jamii kwa sababu ya baadhi ya matokeo ambayo yanafanyika ndani yake. Kwa hiyo michezo ni mizuri, lakini tabia zinapoingizwa ndani ya ile michezo Ndio hizo zinakwenda kuonyesha kwamba michezo ni mibaya. Wazazi kabisa kwa malezi na tamaduni tulizo nazo Pemba, si rahisi wazazi kuweza kukubali, lakini tunatoa wito kwa wazazi kwamba waelewe kwamba michezo inaleta afya kwa watoto, inakuza akili kwa watoto, inasaidia ufaulu, lakini pia watoto kupenda kwenda shule, madrasa na sehemu nyingine. Michezo inakuza sana. Wazazi waruhusu watoto huku wakiwafuatilia, sababu jamii saizi imebadilika, si ndio? Imebadilika. Sehemu yoyote mtoto anaweza kupata madhara, hata akiwa ndani ya nyumba anaweza kupata madhara endapo mzazi hatotengeneza mikakati maalum. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie fursa. Serikali imeanza kutengeneza viwanja mbalimbali, basi tuanze kuibua. Ni baada ya kupima, kuona una uwezo wa kufunga goli na kwa namna gani unaweza kumtoka mchezaji mmoja ili kwenda kufunga goli, ile ni akili. Lakini tunapozungumza hiyo michezo ya puzzle game, michezo hiyo ya puzzle game na mengineyo, ni michezo ambayo
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni wasimamizi wa kampeni ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto Zanzibar ECD inayosimamiwa na Ofisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini Zanzibar ZPDB, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, pamoja na Wizara ya Kilimo kwa ufadhili wa Big Win, UNICEF, UTPC pamoja na D3.
Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili, shime shime kampeni, usikose tafadhali. Sogea ewe sogea, muambie na mwenzako, kiongozi na raia, kokote kule uliko.
Tumezungumza nao baadhi ya wasimamizi hao wa programu hiyo, na hapa wanazungumza malengo haswa ya mradi huo kwa kuzingatia kiuzi cha malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambacho kinatambua pia umuhimu wa michezo kwa makuzi ya mtoto.
Ni Mapinduzi Square, tukutane huko huko.
Zungumze zaidi masuala ambayo yanahusiana na mikakati ya Wizara ya Afya katika swala zima la malezi pamoja na makuzi ya awali ya watoto.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Suala la malezi na makuzi hili ni suala mtambuka.
Tarehe 13 hii ya mwezi wa 8, Kisonge mahali ya petu, shime tuhamasishane.
Kwa sasa hivi kampeni kubwa ilifanyika ya uzinduzi wa kampeni hii ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto ambayo ilifanywa na mke wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mama Mariam Mwinyi, ambapo katika uzinduzi huu wizara au sekta nne kubwa ziliweza kushiriki kikamilifu, ikiwemo Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo.
Wema ushiriki wetu, sote tusikosekane. Shime shime kampeni, usikose tafadhali. Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Swala hili ni swala mtambuka kwa maana ya kwamba sisi kama Wizara ya Afya, eneo letu kubwa ambalo tunajikita ni eneo zima la kuona mkakati wa kuwapatia huduma watoto katika maeneo ambayo watafika kupata huduma, ili watoto hawa wawe na afya bora ambazo zitawajenga wakiwa na makuzi bora ya upande wa akili, ufahamu, lakini kwenye upande wa sekta ya lishe, kwa maana ya kwamba wakati wa zile siku 1000 za mtoto kuanzia siku 0 mpaka kufika siku 1000, basi ndani yake Wizara ya Afya inafanya wajibu wake, kwa sababu miongoni mwa timu ambazo zimeundwa ikiwemo ile timu ya Technical Working Group wamo, ambao kwa upande wa Pemba maafisa wadhamini wa sekta hizo nilizozitaja kwenye wizara hizo nne, wao ni wahusika wakuu, lakini kila wizara inaye msimamizi ambaye tunasema huyu ni focal person kwenye eneo zima la malezi na makuzi. Na kwenye hili ujenzi wa hospitali ambazo zipo na ambazo zitaendelea kuwepo, tutakuwa na kona maalum ndani ya hospitali hizo mpya sasa hivi kwa ajili ya kuona watoto wetu wanapofika kwenye kituo cha afya au hospitali wakute mazingira yale ya watoto.
Ni siku ya uzinduzi, usikose tafadhali.
Kwa mfano, kama daktari anaweza kumtibu mtoto, mtoto akiingia kwenye chumba cha daktari akakutana na baadhi ya mambo kama vile toys, picha zile za katuni za watoto, mtoto huyu atajiona yuko katika mazingira ambayo hata kama unataka kumpatia huduma ya kumchanja, ya kumchoma sindano, basi na yeye atakuwa hawezi kufanya ule hofu ya mapema.
Kampeni ya malezi ya mtoto wa awali, maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili. Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Lakini niseme kwamba kwa sababu tuna jukumu kubwa la kuwakinga au kuwalinda na kuona watoto wanakuwa vizuri, maana yake ni kwamba katika hili tuone kwamba watoto wote kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kimaendeleo ambao wanaendelea kusaidia kwenye afua mbalimbali za afya wanapatiwa huduma bora za na Ofisi ya Rais kwa maana ya Zanzibar Presidential Delivery Bureau, na wao wanafanya kazi kubwa kwa sababu hii programu iko kwao kuweza kuona sekta hizi zote, kila mmoja anafanya jukumu lake kwa pahala pake.
Sasa hivi tuna ujenzi wa vituo vya afya vipya ambavyo tayari nao umeanza na vingine vinakuja. Tunaangalia kuona baadhi ya maeneo mengine kuto kuvunja kituo cha zamani kilichokuwepo, ili baadaye tukibadilishe kituo kile kifanywe kama ni ECD corner.
Said Salim na tokea Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na nafasi yangu ni afisa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inadili na inafanya kazi zake za kuwatunza watoto mbalimbali, kuanzia mtoto wa siku moja lakini hadi mtoto wa miaka 18, na huo ni wajibu wa wizara. Kwa hiyo wizara inakuwa inatoa elimu mbalimbali juu ya malezi na makuzi ya watoto. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya na inaendelea kufanya na imechukua juhudi kubwa kwa kutoa elimu, kutenga bajeti, lakini pia kutoa elimu.
Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili, shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Kwa hiyo kama sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa hiyo hili tunalielimisha kwa ajili kwamba wale watoto wawe mabalozi wazuri kwa watoto wenzi wao, kwa sababu kama wizara hatuwezi kuwapitia watoto wote kwa wakati mmoja, lakini tunachukua wawakilishi ambapo kila shehia na kuwapatia mafunzo juu ya umuhimu wa michezo kwa watoto, lakini pia tunawapatia elimu wazazi wao, wazazi inakuwa tunapita, lakini pia tunawapatia elimu mashehe, viongozi wa dini tayari kwa ajili ya kuwatunza tayari vizuri watoto.
Sogea ewe sogea, muambie na mwenzako, kiongozi na raia, kokote kule uliko. Ni Mapinduzi Square, tukutane huko huko. Shime shime kampeni, usikose tafadhali. Tarehe 13 hii ya mwezi wa 8, Kisonge mahali ya petu, shime tuhamasishane,
Kwa hiyo hawa viongozi wa dini wanatumia hata hutuba za Ijumaa kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya uhuru wa mtoto, makuzi, malezi tayari kwa ajili ya kukomaa kwa akili yake.
wema ushiriki wetu sote usikosekane. Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Tunafanya kwanza ni kuwekeza katika kutoa elimu. Kwa hiyo ni kwamba tumeanzisha program mbalimbali za kupita katika vijiji, tumewatengeneza pale, basi wanatoa elimu.
Shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Lakini haitoshi, pia tuna CHW, wafanyakazi wala kujitolea, wako chini ya Wizara ya Afya. Ni kwamba hawa wamejengewa uwezo tayari, wameshapatiwa mafunzo na tayari wamepewa package hii ya masuala.
Umuhimu huu wa michezo wenye mnasaba wa malezi na makuzi kwa maendeleo ya awali ya mtoto iwe ni chachu ya mabadiliko kwa wazazi. Kila mmoja kwa nafasi yake anao wajibu wa kumshirikisha mtoto katika michezo, kuandaa mazingira rafiki ya kuchezea watoto, uhuru unaoambatana na ulinzi wa afya na ushirikishwaji. Lengo la programu hii ya miaka 5 iweze kufikiwa na kuondoa changamoto za makuzi na maendeleo ya awali kwa mtoto ambayo yanaonyesha kuwa kwa upande wa Zanzibar asilimia 17.6 walio chini ya umri wa mwaka 0 hadi miaka 8.
Maendeleo na makuzi, jitokeze tujadili, shime shime kampeni, usikose tafadhali.
Watoto wote waliopo Zanzibar ambao ni 489,843.
Sogea ewe sogea, muambie na mwenzako, kiongozi na raia, kokote kule uliko.
Lakini pia iwe ni sababu ya kutekeleza kwa vitendo mkataba wa kimataifa wa haki za watoto UNCRC wa mwaka 1989 ulioridhiwa na nchi yetu, ambayo lengo lake ni kutekeleza yale yote yaliyotuhusu kama wazazi na walezi, ikiwa ni pamoja na kusimamia haki ya malezi bora, kushirikishwa, kustawishwa, kuendelezwa, kulindwa, kupatiwa mahitaji, kushirikishwa na kuendelezwa kiakili kwa ajili ya maisha yake ya baadaye pindi awapo mtu mzima, kwa kuyaweka mbele maslahi ya mtoto, kukomesha ubaguzi, kuzingatia maoni ya mtoto katika kufanya maamuzi juu ya maslahi yanayomhusu kukua, kuishi na kuendelezwa.
Ni Mapinduzi Square, tukutane huko huko. Shime shime kampeni, usikose tafadhali. Tarehe 13 hii ya mwezi wa 8, Kisonge mahali ya petu, shime tuhamasishane, wema ushiriki wetu sote usikosekane.
Tamati ya kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya vipindi vingine. Kumbuka kuwa kipindi hiki kimeandaliwa na Amina Ahmed Mohamed sambamba na mwenzangu Fatma Suleiman Abdrahmani, tukikuaga kwa ujumbe usemao kuwa mshirikishe mtoto katika michezo kwa maendeleo bora ya makuzi yake.
Mshirikishe mtoto katika michezo kwa maendeleo bora ya makuzi yake. Mtoto kwanza.
Mtoto kwanza.